Wakulima katika kaunti ya Tana River wamehimizwa kutumia kiwanda cha kusindika matunda cha Galole kilichoanzishwa na Mamlaka ya Ustawi wa Pwani kwa gharama ya mamilioni ya pesa. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Sehemu Kame na Maendeleo ya Kimaeneo Idris Dokota aliwataka wakulima kupokea kiwanda hicho kama chanzo cha mapato ya mazao, akisema wakulima hawafai kuruhusu mradi huo ambao ulianzishwa kwa mara ya kwanza katika mwaka 2014 kukosa manufaa kutokana na ukosefu wa biashara, akiongeza kuwa kiwanda hicho kinasindika maembe kutoka kaunti za Lamu, Kilifi, Kwale na Garissa.
So miaka nenda miaka rudi, mtambo utakuwa hapa, utakaa out idle, mwishowe serikali watasema hapa hakuna umuhimu wa kuleta mtambo wa maembe. Lakini mimi nina hakika maembe yote ya Tana River angekuwa analetwa hapa, huu mtambo hata mitambo 10 kama ikijengwa haitoshi.
Katibu huyo aidha aliwataka wakulima wa eneo hilo kusubiri maembe ya kumae na kuyauza katika kiwanda hicho badala ya kuyauza kwa matapeli ambao wamejipenyeza sokoni, akisema wakulima lazima waepuke wafanyabiashara wakati ikiwa wanataka kuvuna pakubwa kutokana na mazao yao, akisema mara nyingi matapeli hao hunufaika sana badala ya wakulima.
Ile pesa ya haraka msikubali, kwa sababu mkikubali ile pesa ya haraka tuwezi ajiri mtu hapa. Mtuletee maembe hata kama kwanza tuanze na hii mashini iliyoko, maana yake yenyewe inakaa idle saa nyingine. Mtusaidie kutuletea nini maembe kwa wingi, alafu baada ya mwaka moja mtuulize uajiri.
Afisa mkuu mtendaji wa Mamlaka ya Ustawi wa Pwani Mohamed Keinan alisema kiwanda hicho kina uwezo wa kusindika tani 12 za maembe kwa siku, akiongeza kuwa kitaweza kuboresha maisha ya wakazi wa eneo hilo.
The mango lines operates at a 1.5, a crushing capacity of 1.5 tons per hour. Then we go into eight crushing hours, then we expect to crush 12 tons per day. In terms of the water, we also prepare up to 100 cartons of water for 100 per day.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima wa eneo hilo, Jilo Sali alisema mbali na kuwasaidia wakulima, bado kiwanda hicho hakina uwezo wa kutosha wa kusindika mazao yao.
Unahitajika mtambo mkubwa wenye unaweza kuleta competition na vile viwanda vya nje, ili ndio tuwawezeshe wakulima waongeze production kwao, ndio walete hapa maembe tuanze kusaga, ikiwa mtambo uko na ile plani ya kwamba unaweza kuchukua mali yetu kwa wingi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.